Yes, ebana, kama ni mara yako ya kwanza kutazama Showbuzz TV, make sure una subscribe pale ili kupata updates ambazo tutakuwa tunaziposti kuhusu wasanii ambao wanatamba zaidi, especially East Africa, Bongo Flava, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda kwa pamoja. So kwenye wimbo ambao umetoka majuzi na msanii kutokea Tanzania ambaye anafanya Bongo Flava na ni hip hop artist, wengi mnamjua kama Ney wa Mitego, the True Boy, ambaye ametoka na kibao kipya inaitwa Amkeni. Sasa hivi kwenye mitandao za kijamii imetokea kuwa sasa wimbo huo umekuwa kizungumzio cha mjini. Yaani wimbo umesimama tisti, wengi wameipa 100% wanaisapoti, kwa sababu mara mingi unakuta kuwa serikali haitaki kuambiwa ukweli na mambo hayo mengi yanafanyika ambayo yanatuficha macho, wengi tunafumbwa macho, hatuyaoni, lakini msanii na sanaa anaziona, kwa sababu that's why unaona anaitwa msanii, anaelimisha, anapitiza ujumbe na anafanya kila jitihada ili tuweze kufahamu. Sasa hivi kwenye kibao hicho Amkeni, Ney wa Mitego alitakiwa kufika kwenye BASATA ajibu mambo mbili tatu kuhusu wimbo wake. Unajua wimbo kabla utoke inafaa upitie kwenye mikakati ambayo zinafaa, ratiba fulani iangaliwe, na wakishaigundua iko sawa basi wanaipa okay. Basi Ney wa Mitego hakupitia kwenye hizo njia mingi. Yeye wakati alishamaliza ngoma yake, alishatoa video na akaiamua akaiweka kwenye mitandao. So watu wengi wanasema tu wimbo huo uko sawa kwa sababu mara mingi unapata serikali, yani inaongelea mambo na serikali zaidi, jinsi serikali inanyanyasa watu, unyanyasaji. Kwanza kabisa wimbo wenyewe Amkeni inamaanisha nini? Hapo ndio inafaa utafakari tu. Amkeni inamaanisha amka. Kama hali ya kawaida ushalala unaamuka, lakini sio hivyo kiundani. Sasa ndio inafaa uingie kwenyewe sasa ndio upate jawabu, sababu kwenye wimbo huo wa Ney wa Mitego ambaye ameimba Amkeni, wimbo huo sasa hivi ina trend zaidi, kwa sababu tulimuona Diamond akisema hakuna mtu mwenye ataingia kwenye trendi, ni trendi ni yake. Sasa hivi tunaona wasanii wanajitokeza na wanafanya kazi mzuri zaidi kushinda za Diamond ama wasanii wengineo, kama hii ya Ney wa Mitego. Watu wengi wameipa kipaumbele. Inafaa wimbo huo upigwe mara 100 kila mahali, yani ukisikia hiyo usikie na uisikie tena, kwa sababu ina ujumbe mzito zaidi. Inahusu mambo mengi ambayo serikali yanafanya ambayo yametuficha macho. So ukiangalia serikali jinsi wanavyoendesha mambo, vitu vingi yani unaviangalia tu ukiviona unajua mambo hayako sawa. Serikali wanaongeza kodi na sio Tanzania peke yake. Kija pia Kenya hivyo hivyo. Kienda Tanzania wanaongeza kodi hivyo hivyo. Kienda Uganda wanaongeza kodi hivyo hivyo. So hii mambo na kodi, kuna kodi asilimia wanaongeza. Ila licha ya hayo kuongeza hiyo kodi, pesa yenyewe haisaidii mwananchi, wenyewe wanajinufaisha nacho. Ni haja gani msanye kodi na ili hali hamsaidii wananchi? Sijui hapo kama tunaelewana. Ukiangalia hivyo sasa hivyo ndio utajua ukweli, kwa sababu kama ukiangalia Amerika au ukikompea na nchi zetu za Afrika hapa, utaona ukweli kuna tofauti, kwa sababu kule Amerika huwezi pata wabunge wanalipwa pesa mingi ama wanasiasa wanalipwa pesa mingi, kwa sababu hiyo ni kama kazi tu kawaida. So afadhali mfanyakazi alipwe pesa mingi kwa sababu anafanya kitu ambacho kinaonekana. Lakini mwanasiasa anafanya nini? Kazi yake ni kwenda kukaa kule bungeni kupiga tu domo. At the end of the day anarudi ashaingiza pesa tayari, mwisho wa mwezi analipwa tayari, ishachukua kodi, na kodi yenyewe atekelezi mambo mengi ya kufanya ambayo anafaa afanye. Vitu vingi havijatengelezwa. Sasa hivi ukiangalia tu, yani wanajikokota polepole ili mtu akishatoka mwingine mwenye anakuja anakuja na mfumo wake mpya hivyo hivyo. So ni changamoto zaidi zimetokea katika nchi yetu ya Afrika. Kwanza East Africa tuko na wakoloni ambao hawawezi toka kwenye serikali, wako tu.
So hiyo ndio ujumbe wa Ney wa Mitego kwenye huo wimbo wa Amkeni. Kama hujaisikiza, nenda ukasearch True Boy Ney wa Mitego, hip hop artist ambaye amechamba serikali kwa vikali zaidi kupitia huo wimbo wake wa Amkeni. Ila sina la ziada, make sure una subscribe pale kwenye YouTube channel Showbiz TV ili kupata updates ambazo tutakuwa tunaziposti kuhusu wasanii wetu kutoka mbalimbali Afrika na East Africa, sana sana East Africa kwa sababu sasa hivi bado tuna focus na East Africa, tunajenga East Africa kwanza, tunajenga kwa mitandao, ila serikali inabomoa kwingine kwa kuongeza kodi. Sawa, follow pale kwenye Facebook Showbiz TV, Instagram Showbiz TV, Twitter Showbiz TV. Pia kwenye trend unaweza tupata Showbiz TV, tuko pale, unaweza tufollow na usikose kulike picha zetu, video ambazo utakutana nazo. Keep it up. Mimi ndiye presenter hapa Haron Pro.